Aina tano ya vilio vya utamu wakati unapokuwa unafanya mapenzi na mwanamke. Mwanamke anapotoa vilio hivi vitano ni aina ya vilio vya utamu ambavyo mwanamke anaashiria kwamba anapata raha wakati wa kufanya mapenzi. Aina ya kwanza kilio ni kilio cha mwanamke wakati anapokuwa anapokea muhogo wa mwanaume unapokuwa unaingia ndani ya kitumbua, hususan kwa wanawake ambao wana vitumbua mnato. Unapoingiza tu muhogo lazima aweze kutoa kilio cha mahaba au ni kilio ambacho kinaashiria utamu ambao unakuwa umemkolea. Na pia aina ya pili ya kilio cha utamu ni kilio cha mwanamke wakati unapokuwa unachezea A-spot ambayo ipo ndani ya kitumbua, kwa sababu A-spot ni mojawapo ya sehemu ambayo mwanamke anapata raha zaidi. Kwa hiyo kwa mwanaume yeyote ambaye anapokuwa anaingiza muhogo kagusa sehemu ya A-spot, lazima mwanamke aweze kutoa kilio cha mahaba kutokana na utamu ambao anakuwa anaupata. Na pia kilio kingine cha utamu ni kilio ambacho unakuwa mwanaume unasugua katika kuta za kitumbua. Hii ni mojawapo ya aina ya kilio ambacho mwanamke akitoa basi inadhihirisha kwamba anapata utamu zaidi. Na pia aina ya nne ya kilio cha utamu ni pale mwanaume anapokuwa anachezea vizuri kisimo cha mwanamke. Hii pia ni mojawapo ya sehemu ambayo humfanya mwanamke kuweza kupagawa zaidi na kupata raha zaidi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo humfanya mwanamke kutoa kelele au kutoa kilio cha utamu. Na pia kilio kingine ambacho kinaashiria mwanamke anapata utamu ni pale unapokuwa unaburuza muhogo katika kitumbua cha mwanamke ukiwa na pamba. Unaburuza muhogo unaingiza kitu kwenye kitumbua. Hii ni mojawapo ya kilio ambacho mwanamke akitoa inaashiria kwamba anapata utamu wakati unapokuwa unafanya naye mapenzi. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Naitwa Isaac.